Msikilizaji wangu, karibu tena katika ulimwengu wa simulizi. Leo nakuletea simulizi moja nzuri sana inayoenda kwa jina la Penzi Huru. Ni simulizi ambayo ina mambo mengi sana ya kujifunza, kama masuala ya uhusiano, kijamii na mambo mengine ambayo kwa sisi binadamu tunakutana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Msikilizaji wangu, simulizi yetu nzuri ya kusisimua inaanzia katikati ya mji ndani ya jumba moja kubwa la kifahari ambalo ukilitazama kwa haraka linaweza likagharimu kama takribani bilioni 2 hivi mpaka kukamilika kwake. Lilikuwa ni jumba lenye kila aina ya sifa, lakini ndani ya jumba hilo alikuwa akiishi waziri mkuu, yani alikuwa ni waziri mstaafu wa nchi pamoja na mke wake. Bila kusahau waziri huyo alikuwa na watoto wawili, wa kiume na wa kike, ambaye wa kiume ndiye alikuwa kifungua mimba, yani mtoto wa kwanza kuzaliwa, na alifahamika kwa jina la Maliko, akifuatiwa na dada yake ambaye alikuwa anaitwa Rozi, ambaye ndo mtoto wa pili na wa mwisho katika familia hiyo. Maelewano ya Maliko na baba yake ambaye alifahamika kwa jina la Mr. Mikaeli ilikuwa ya kusuasua sana, na hii ni baada ya baba yake kumtaka kijana wake kuoa, na mbaya zaidi kuoa binti ambaye Maliko hakuwa akimpenda na alimchukulia kama rafiki tu, kwa sababu walikuwa wakicheza pamoja tangu wakiwa watoto wadogo. Lakini baba, mara ngapi unataka nikwambie kwamba siko tayari kumuoa Salome? Mimi namchukulia kama rafiki tu, lakini kuhusu kumuoa hilo halitawezekana babangu, na halitawahi kutokea katika maisha yangu kamwe. Maliko aliongea huku uso wake ukiwa umekunjamana kwa hasira. Muda huo huo ilikuwa ni majira ya usiku, walikuwa wakipata chakula, na ndipo Mr. Mikaeli alianzisha mazungumzo hayo ambayo yalionekana kumkera sana Maliko. Na si Maliko tu peke yake, hata dada yake Rozi ambaye alikuwa akimpenda sana kaka yake na alikuwa akimsapoti kwa kila mawazo yake. Baba, lakini hebu acha hizo habari, alafu ni muda wa kula, haipendezi kumsema mtu wakati wa kula. Ulitakiwa kumuita baadaye na kuongea naye kistaarabu, lakini unavyofanya si. Kabla Rozi hajamaliza kuzungumza, alisikia sauti ya kijiko kikitupwa mezani, na alipogeuka kutazama upande wa Maliko, alimuona akiinuka kwa hasira na kutoka mahali hapo. Kaka, aliitikia, lakini Maliko hakutaka kugeuka, alikuwa tayari amepandwa na hasira. Umeona sasa kiburi cha kaka yako? Yaani mimi naongea naye anainuka na kuondoka. Sasa unafikiri nitapata muda gani wa kuzungumza naye? Yaani huyu mtoto ni jeuri sana. Mr. Mikaeli aliongea kwa hasira, lakini hasira zake zilikuwa mara mbili ya hasira za Rozi. Naona umelizika sasa baba, haya kula wewe sasa. Rozi ilibidi naye ainuke na kuondoka kwa hasira, akifuatiwa na mama yake ambaye naye alionekana kuchukizwa na tabia ya mume wake isiyokuwa ya kiungwana na iliyojaa ukoloni ndani yake. Mke wangu, hata wewe una... Mr. Mikaeli alijikuta mwenyewe kila mmoja alikuwa ametoka mezani hapo. Ila Rozi alimfuata Maliko chumbani kwake ili kumtuliza, maana alifahamu hasira ambazo alizokuwa nazo kaka yake kwa wakati huo. Kaka, najua jinsi gani upo na hasira, lakini mzoee tu baba, la sivyo atakuumiza kila kukicha. Pia msahau Anita, najua ulimpenda sana na ndiye ambaye alikuwa mwanamke wako wa kwanza, ila siku zote kazi ya Mungu haina makosa kakaangu. Mwache apumzike kwa amani, naamini utapata mwanamke mwingine ambaye atakupenda kama ambavyo alikuwa anakupenda Anita. Maneno ya Rozi yalimtoa machozi Maliko. Na najua Rozi kwamba mpango wa Mungu huwa hauna makosa, lakini sidhani na itakuja kutokea mimi kuwa na mwanamke mwingine. Hakuna mwanamke ambaye ataziba pengo la Anita, hakuna kabisa. Maliko aliongea kwa hisia na msisitizo, kisha aliinuka na kuchukua funguo ya gari. Unaelekea wapi sasa kaka usiku huu? Siwezi kulala hapa, nitakwenda kulala katika nyumba ambayo amenipa babu.
Kwa hiyo Mungu akipenda tutaona na kesho nitakuja kukuona. Maliko baada ya kumwaga Lozi, alichukua koti lake na kutoka mpaka nje katika parking ya magari. Aliingia katika gari yake na kulitoa taratibu sana. Lakini akiwa barabarani simu yake ilianza kuita, na alipoitazama mpigaji jina lilisomeka best friend. Hakutaka kuipotezea, alipokea na kusikiliza. Hello Salome, niambie. Maliko alianza kuzungumza. Safi tu, uko wapi? Maana nimemisi sana kukuona, alafu nina jambo nahitaji kushare na wewe. Kwa sasa nipo kwenye gari, kuna sehemu naelekea. Kuna mambo ya kibiashara na kwenda kufuatilia. Nafikiri kesho nitakuwa na muda, tutakutana. Hakuna shida, nikutakie usiku mwema. Salome alikata simu, lakini Maliko aliamua tu kumuongopea, maana hakutaka mazoea sana na Salome, na ukizingatia baba yake alikuwa ameanza sakata la ndoa baina yao, ndiyo alizidi kumfanya Maliko ajitenge na Salome kabisa. Maliko hakutaka kwenda nyumbani kwake, ila alipita kilabu kupata moja ya moto moja baridi ili kupoteza mawazo. Msikilizaji wangu, alifika na kuagiza kinywaji, lakini muda huo kuna binti alifika na alionekana kuwa na furaha sana baada ya kumwona Maliko. Habari yako Maliko? Salamu hiyo kutoka kwa binti mrembo Tuleshani ilimfanya Maliko kugeuka na kumtazama, kisha alijikuta akiachia tabasamu nusu. Msikilizaji wangu, oh, Tulesha, karibu. Asante, maana nilikuwa nimekaa pale na Salome, ndipo nimekuona nikaona nije kuongea na wewe. Ila ulimwambia Salome kwamba unaenda kufuatilia mambo ya kibiashara. Sasa kwa nini upo hapa? Maliko alishtuka kidogo, maana uongo wake ulikuwa umebainika, lakini hakutaka kushindwa. Ilibidi kuchomekea maneno ya uongo zaidi, msikilizaji wangu. Unajua nimeona hii sehemu inafaa sana kuzungumza na huyo mtu ambaye nimemwomba appointment. Kwa hiyo ndipo namsubiria hapa, atawasili hivi punde. Maliko aliongea kwa kujiamini huku akitazama saa yake mkononi. Basi hakuna shida, endelea kumsubiri. Tulesha ilibidi aende zake na kumfanya Maliko kushusha pumzi ndefu. Alitoa simu yake na kumpigia mfanyabiashara mwenzake ikiwezekana afike mahali hapo haraka sana, na hii ingeweza kumsaidia na kuwaaminisha Tulesha na Salome waamini kweli alikuwa na appointment na mtu. Msikilizaji wangu, sasa tuje upande wa pili. Huku Swahilini, nikisema Swahilini inamaanisha ni sehemu ambayo kulikuwa na maisha ya kawaida sana, au unaweza kusema ni sehemu ambayo wanaishi watu wenye maisha ya chini kidogo. Basi kulikuwa na nyumba moja ya kawaida tu yenye chumba kimoja, na ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na mwanga hafifu wa kibatali, kitanda kimoja na vyombo vichache. Hii inaashiria ni mtu au watu waliokuwa wanaishi humo ndani walikuwa na maisha magumu sana. Alionekana mwanamke mtu mzima tu ambaye alilala kitandani, na baada ya muda kidogo alisogea binti akiwa na kikombe, kisha aliketi kitandani kando ya mwanamke yule. Binti yule alimuinua yule mwanamke. Hii ilionyesha wazi mwanamke yule alikuwa ni mgonjwa. Usijali mama, naamini ukimaliza dawa hizo utapona kabisa kama ambavyo daktari amesema. Sasa nimekutengenezea uji, yani uji ni mtamu sana, naamini utaupenda na kufurahia. Binti yule aliongea kumfariji mama yake, lakini ukweli wa mambo na ugonjwa wa mama yake alikuwa akijua mwenyewe na hakutaka mtu yoyote kujua. Pia msikilizaji wangu, hakutaka kumwambia chochote, kuogopa kumtia mawazo. Sawa, nitakula maya mwanangu, lakini vipi wewe utakula? Kwa sababu tangia asubuhi hujala. Mama aliongea kwa tabu, na licha ya afya yake kuzorota, hakuacha kujali afya ya binti yake. Usijali mama, yani hapa nilipika uji mwingi wangu tayari nimekunywa, nimeshiba sana. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ushibe ili dawa iweze kufanya kazi. Maya alikuwa vizuri katika swala la kumjali mama yake, maana ni mtu pekee ambaye alibakia katika maisha yake. Zoezi la kumlisha mama yake lilichukua muda mrefu kidogo kutokana na hali ya mama yake kuwa ya kusuasua. Na baada ya kumaliza alimwogesha na kumwacha apumzike. Kisha alitoka nje na kuketi chini ya mti ambapo alianza kuangua kilio. Aliangua kilio. Maisha ambayo alikuwa akipitia ilikuwa ni magumu sana, na mbaya zaidi ni ugonjwa mama yake. Alikumbuka maneno ya daktari ambayo yalipita kichwani mwake kila siku.
Kusema nini? Mama yangu ana kansa ya ubongo. Ndiyo, mama yako ana kansa ya ubongo, na hapo alipo amebakiza miezi 10 tu ya kuishi. Ila kama atafanyiwa upasuaji, basi maisha yake yatakuwa salama na atarudi kuwa mzima kabisa. Daktari aliongea akimtazama Maya ambaye mashavu yake yalijaa machozi. Basi mfanyie upasuaji, nahitaji mama yangu apone, maana ndiye ndugu yangu pekee niliye naye. Hapana binti, hatuwezi kufanya hivyo. Kwanza upasuaji wa ubongo ni pesa nyingi sana, inagharimu takriban shilingi milioni 50. Pia kingine, huduma ya upasuaji wa ubongo hupatikana India. Hapa kwetu hatuna wataalamu hao. Sasa nitafanyaje daktari? Na pesa sina. Sina cha kusaidia zaidi, nitakupa dawa ambazo utakuwa ukimpatia na hizo zitakuwa zikimtia nguvu na kumpunguzia maumivu. Naomba unifuate. Msikilizaji wangu, zote zilikuwa ni kumbukumbu ambazo zilikuwa zikipita katika ubongo wa Maya akiwa chini ya mti. Lakini muda huo tumbo lake lilianza kuunguruma kwa njaa. Alitazama pesa ambayo alikuwa nayo kwenye pindo la kanga. Ilikuwa ni shilingi 500. Aliinuka na kuanza safari kuelekea dukani apate chochote kitu kupoza njaa. Maya alikuwa ni binti wa miaka 24 hivi. Binti ambaye amekuwa akiishi maisha magumu, na hii ni baada ya kumpoteza baba yake katika ajali ya moto, ajali ambayo ilitokea katika sehemu iliyokuwa akifanya kazi miaka 17 nyuma hivi, pindi Maya akiwa na miaka 7. Na pia haikufahamika ajali hiyo ilitokana na nini, lakini kwa tetesi za chini chini ilihusisha watu wazito serikalini, hivyo ilifukiwa na kupotezewa juu kwa juu, na wafiwa msikilizaji wangu hawakupata haki zao. Na ndipo Maya alijikuta akilelewa na mama yake peke yake mpaka anafika form 2. Aliacha shule na hii ni baada ya mama yake kuanza kusumbuliwa na malazi hapa na pale ambayo yalipelekea kushindwa kufanya kazi. Alishindwa kufanya shughuli zake. Hivyo Maya alijikuta akiwa na jukumu la kumwangalia mama yake, na hapo ndipo maisha ya kutegemewa yalianza. Maya hakuwa na kazi ya kumuingizia kipato. Hakuwa na kazi kabisa ya kumuingizia kipato kikubwa, msikilizaji wangu. Ila kazi yake kubwa ilikuwa ni tenda ya kufua nguo za watu, ambapo alikuwa akipata kipato kidogo kama 1000 hivi na ikizidi sana 2000, ambayo isingeweza kumtibu mama yake zaidi ya kumnunulia tu dawa za kupunguza maumivu na kusogeza siku zake. Basi wakati Maya akiwa njiani kuelekea dukani, alikutana na wanaume watano, ambapo alipowaona aliogopa sana na alikuwa akiwatambua vyema sana. Yaani we mpuzi, leo nimekunasa hapa, hukwendi mahali popote mpaka unilipe deni langu. Wakati unakuja kukopa kumpelekea mama yako hospitalini, ulikuja kwa unyenyekevu, lakini kunilipa unanipiga chenga. Hujui jinsi gani pesa inatafutwa kwa shida eh? Nilikwambia nipe muda Sele, maana mama yangu bado mgonjwa, lakini kama atapona nitakulipa 40,000 yako. Bado sijasahau. Unaongea kama kweli hivi. Hivi unamjua Selemani vizuri wewe? Unajua Selemani sio mpuzi kama wewe. Basi tufanye dili. Kama unataka nikusamee, ulale na mimi usiku wa leo, alafu tutakuwa tumemalizana. Sele aliongea kwa kujiamini, lakini Maya alishtuka. Aliogopa sana, maana Sele ni mtu hatari sana hapo mtaani. Alikuwa na skendo nyingi chafu kama kuua, kubaka, tena za chini chini. Inasemekana Sele ni mwathirika wa ukimwi. Sasa kama kimruhusu amguse, huenda maisha yake itateketea, wakati bado ni binti mdogo mwenye ndoto nyingi. Unafikiri nini? Toa jibu haraka. Hapana Sele, kama pesa yako nitakulipa, lakini kabla hajamaliza kuongea alijikuta vijana wa Sele wamemvamia na kumshika mkono. Hapo alimuona Sele akicheka kwa dharau na jeuri. Najua pesa yangu hautanilipa. Sasa acha nikalale na wewe kumaliza deni langu. Kwanza unanukia vizuri sana, Sele aliongea huku akipeleka pua yake na kuanza kumnusanusa Maya shingoni. Maya hakuwa mzembe, aliona kama atamruhusu Sele afanye atakacho, huenda akamharibia maisha yake. Basi wakati Sele akiwa bize kumnusa, ghafla Maya alimng'ata sikio na aliling'ang'ania haswa, ambapo alipelekea Sele kupiga kelele kama mtoto. Hakumwachia mpaka alipohakikisha ametoka na kipande cha sikio. Ndipo alitoka mikononi mwa wanaume hao na kuanza kukimbia. Mnashangaa nini? Mkamateni yule mpuzi. Maya sasa aliona miguu imsaidie, maana alikuwa tayari amevuruga mambo. Alianza kukimbia pasipo kugeuka nyuma, na Mungu alimjalia mbio. Alikuwa kama mwanariadha maarufu duniani, Usain Bolt. Alikimbia kwa umbali mrefu sana. Mwisho alifika nje ya kilabu moja na kusimama. Kilabu hiyo, msikilizaji wangu, ilikuwa maarufu kwa watu wenye pesa. Hivyo aliona kuingia humo ingekuwa ngumu kutokana na ulinzi uliokuwa mlangoni. Alitazama kushoto na kulia, alibahatika kuona gari nyeusi hivi na ya kifahari. Haraka aliifuata na kufungua mlango wa nyuma. Ila bahati ilikuwa kwake, msikilizaji wangu, ile gari mlango ulikuwa haukulokiwa. Aliingia na kujikaushia huku akitetemeka kwa hofu. Vijana wa Sele walifika mpaka karibu na ile gari, kisha walisimama na kuanza kufanya mipango yao, ila wasijue ya kwamba Maya alikuwa ndani ya gari na alikuwa akisikiliza kila walichokuwa kizungumza kumuhusu. Sasa mkuu amesema tusirudi bila kumpata. Kwa hiyo ili kumpata kiurahisi inabidi tugawanyike. Wewe baki hapa nje kuangalia usalama, alafu sisi tutaingia ndani ya hii kilabu na mimi nitakuwa humu ndani. Walipeana maelekezo ya kutosha na walifanya kama ambavyo wamepanga. Lakini wakati yote yanaendelea upande wa ndani, Mali kwa kuacha kumshukuru mfanyabiashara mwenzake kwa kufika, maana alikuwa akimsaidia pakubwa sana. Kama si yeye, huenda Salome angemfikiria vibaya na kutaka jambo lolote litokee. Yaani Johnson, umekuja muda mwafaka sana. Kama si wewe, sijui Salome angenionaje. Lakini kwa kuwa umekuja, kila kitu kimeenda sawa. Na sitasahau huu msaada ambao umenipa. Mariko alimshukuru mara tatu tatu. Usijali, mimi nawe ni marafiki. Kwa hiyo kusaidizana ni jambo la kawaida. Lakini niambie, kwa nini umekuja hapa wakati unajua kabisa hii klabu Salome anapenda sana kuja? Si ungeenda hata hotelini ambapo kuna pombe za gharama kuliko mahali hapa? Wakati Johnson anaongea, Mariko hakuwa hapo kimawazo, na macho yake yalikuwa bize kutazama upande wa mlangoni. Kulikuwa na wanaume wawili ambao waliingia na walionyesha kuwa kuna mtu alikuwa akimtafuta, maana walipita kwa kila mtu na kumwangalia usoni, ila wakati wamefika katika meza ambao alikuwa Salome, walisimama. Hey, nyie mabinti, hamkumwona mwanamke yote ambaye ameingia hapa? Amevalia taiti nyeusi na kwa nje amejifunga kanga, huku juu amevaa blouse nyekundu. Mpauko hivi. Walitoa maelekezo kwa Salome, lakini Salome alikuwa ni binti mwenye dharau sana, hivyo alijikuta akiwajibu nyodo bila kufahamu watu hao walikuwa ni hatari sana. Sasa watu wanaingia wengi humu klabu. Kwa hiyo mmeona sisi ni watu wa kuja hapa kuangalia watu wanaoingia na kutoka. Hebu mjiheshimu kaka zangu, kwanza mnanuka jasho kwa pani. Kwendeni huko bana. Salome aliongea kwa nyodo, maana alijiamini sana, alikuwa na pesa na baba yake alikuwa ni mbunge ndani ya jimbo hilo. Unasemaje wewe mtoto wa malaya? Kijana mmoja aliongea kwa jaziba na kumkamata mkono Salome kwa nguvu. Lakini wakati hayo yanaendelea, Mariko alikuwa akimtazama. Ilibidi kuweka glasi chini na kuanza kusogea sehemu ya tukio. Eti nani? Mimi mtoto wa malaya? Unajua mimi ni nani? Hebu niache mkono wangu. Salome pia ilibidi kuja juu na kumpiga kibao yule mwanaume. Lakini yule mwanaume alipotaka kurudisha kibao kwa Salome, mkono wake ulishikwa kisha alisukuma kando, na aliyefanya hivyo alikuwa ni Mariko. Hey Salome, hawa ni wakina nani? Na wamefuata nini hapa? Mariko ilibidi kuuliza, lakini Salome alimfuata Mariko na kumkumbatia, kisha alianza kulia kwa machozi ya uongo. Hata siwajui, lakini wamekuja hapa kwanza kumuuliza mwanamke ambaye hata tumfahamu, na mwisho wameanza kutushambulia. Naogopa sana Mariko. Salome alijibebisha na mwisho Mariko alimtoa kifuani kwake na kumtaka Tulisha amchukue waende zao. Kisha aliita walinzi ambao walifika kuwakamata wale wanaume, na muda si punde polisi waliwasili na waliwakamata. Lakini Mariko hakupenda kitendo cha Salome kumkumbatia, maana katika moyo wake kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa akimpenda sana.
Na licha ya kuwa marehemu, ila bado alizidi kumthamini na kutunza upendo wake. Sasa Maliko, mimi naona nikuache, maana muda umekwenda sana. Nina kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo acha niwahi. Tutaongea mengi kesho. Johnson aliaga na kuondoka zake, lakini Maliko hakutaka kubaki hapo, ila alielekea kaunta na kulipa bili. Kisha alitoka nje mpaka ilipo gari lake na kujipakisha. Kisha safari ilianza kuelekea nyumbani kwake, huku akiwa na mawazo mengi kichwani. Msikilizaji wangu, yaani nayachukia sana maisha haya. Inawezekana vipi mtu kumuoa mwanamke ambaye hampendi? Hii inauzi sana. Maliko alikuwa akiongea mwenyewe kwa hasira, lakini kumbe Maya na alikuwa ndani ya gari hiyo na alikuwa akisikia kila kitu, ila hakujua atawezaje kutoka mahali hapo. Maliko aliendelea na safari yake, lakini alianza kuhisi harufu tofauti, harufu ya moshi ambayo ilimfanya kusimamisha gari na kutazama upande wa nyuma, ambapo alishangaa kumuona mtu tena alikuwa ni mwanamke ambaye alionekana kuwa mwenye wasiwasi sana. We ni nani? Aliuliza kwa mshangao, maana hakuelewa mwanamke huyo ameingiaje. Na harufu ya moshi alikuwa akinukia binti huyo, kwa maana alikuwa akitumia sana jiko la kuni, hasa katika shughuli zake za mapishi. Mimi naitwa Maya. Hebu shuka haraka ndani ya gari yangu. Maya, Maya, kwani umesikia nahitaji kukujua? Ni lazima utakuwa mwizi wewe. Acha niite polisi waje kushika mwizi mkubwa wewe. Sauti ya Maliko ilikuwa ya ukali sana kiasi kwamba ilimfanya Maya kumuogopa na kuanza kumuomba msamaha. Tafadhali nisamehe kaka yangu, lakini nilikuwa tu nimejificha kwa sababu kuna wanaume walikuwa wanataka kunifanyia ukatili, ila sikuwa na nia mbaya dhidi yako. Maya alijitetea na mwisho alipata upenyo wa kukimbia, maana kupelekwa polisi alikuwa jambo la mchezo, na ukizingatia mama yake alikuwa mgonjwa, hivyo hakuwa na mtu wa kumsaidia zaidi yake. Yaani wanawake wadogo na warembo, baada ya kukaa na kutulia, kazi wizi tu, sijui watafika wapi. Maliko alijisemea na kurudi ndani ya gari akiwa na hasira, lakini ghafla sura yake ilipoa, na hii ni baada ya kukumbuka jambo ambalo lilimfanya kujiona mkosaji. Yule binti amesema alikuwa akikimbizwa na watu, au ndio wale wanaume ambao walikuwa wakitaka kumpiga Salome? Oh, mimi ni mpuzi kiasi gani, nimefanya mambo bila kufikiria. Maliko alijikuta akijutia kwa kile ambacho alifanya, lakini hakutaka kuwaza sana. Aliwasha gari lake na kuendelea na safari. Msikilizaji wangu, huku upande wa Salome njia nzima alikuwa na furaha, na hii ni baada ya kufanikiwa kupatiwa msaada na Maliko, mwanaume ambaye alitokea kumpenda sana tangu akiwa vijana wadogo. Salome, una kichaa, yaani ulitaka kupigwa lakini hata wasiwasi huna. Na umshukuru Maliko, kinyume na hapo ule mbunge kuisha. Alafu nashangaa sijui ulipata ujasiri gani wa kujibizana na ile mwanaume ya kutisha. Tulesha alikuwa akilalamika, lakini Salome alikuwa akitabasamu tu, hakuwa na presha kabisa. Nilifanya vile ili nijue kuwa Maliko ananipenda, ila nimeamini kweli ananipenda, kwa sababu watu wanasema mtu akupendaye lazima akulinde. Nampenda sana mwanaume yule. Salome alibaki kujipa matumaini, lakini Tulesha alikuwa akimtazama, ila asijue kwamba katika moyo wa Maliko kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa akimpenda sana licha ya kuwa marehemu. Msikilizaji wangu, tuje upande wa Maya. Maya alikimbia kwa umbali mrefu, mwisho alisimama huku akihema kama mbwa aliyetoka mawindo. Alifungua kanga yake na kuanza kujifuta jasho. Watu wengine sijui wapoje, yani wapo kama mashetani. Hakutaka kunisikiliza kabisa, na ndiyo maana huwa nachukia sana matajiri kwa sababu wana roho mbaya sana. Maya alijisemea na kuanza safari kuelekea kwao, lakini wakati anagusa shingo yake alishangaa kukuta ipo tupu, wakati hapo kabla alikuwa amevaa kidani, tena kilikuwa ni cha muhimu sana alichopatiwa na marehemu baba yake kama zawadi kipindi ambacho alihitimu elimu ya awali. Kidani changu, Mungu wangu, nitakuwa nimeangushia wapi? Au katika gari la yule kaka tajiri? Mungu wangu, na hata simfahamu nitampata wapi? Maya alijikuta kavurugwa, lakini hakuwa na jinsi kusonga mbele, japo ilimuuma sana kupoteza kitu cha thamani katika maisha yake.
Msikilizaji wangu, inatimu majira ya saa 5 usiku aliwasili kwao, lakini kilichomshangaza ni baada ya kukuta umati mkubwa wa watu ukiwa umekusanyika nyumbani kwao. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi sana na kengele ya hatari iligonga kichwani kwake. Haraka alikimbia na kuingia ndani, lakini hakumkuta mama yake, na hii ikazidi kumvuruga akili. Alitoka mpaka nje na kuanza kuwaulizia majirani kujua ni kipi ambacho kimemkuta mama yake. Sasa samahani Mama Leila, ni kipi ambacho kimemkuta mama yangu? Naomba uniambie tafadhali. Maya alijikuta machozi yakimshuka, lakini kabla hajapatiwa jibu alipigwa kofi, lakini kwa wakati huo hakuhisi maumivu zaidi ya kutaka kujua habari za mama yake. Ni Sele amekuja hapa na kumtoa mama yako. Kisha alianza kumpiga, lakini yote umeyataka wewe, sababu ulienda kumchokoza. Lakini kama si wewe, haya asingemkuta mama yako. Ila kwa sasa amekimbizwa hospitali, hali yake ni mbaya sana. Moyo wa Maya ulikufa ganzi ghafla. Alijikuta akienda chini na kupiga magoti, maana aliamini kwa ugonjwa aliokuwa nao mama yake na jinsi ambavyo alipewa taarifa kupona ni ngumu. Hakutaka kusubiri, aliinuka na kuanza kukimbia kuelekea hospitalini. Na bahati nzuri hapakuwa mbali sana na kwao, hivyo ni mwendo wa dakika kama 10 hivi. Alikuwa amefika na kuelekea mapokezi, huku akihema mpaka hata daktari alimshangaa. Samahani daktari, kuna mwanamke yote ambaye ameletwa muda huu? Ni mtu mzima na... Kabla hajamaliza kutoa maelekezo, alisikia akiitwa, na alipogeuka alimuona mwanamke ambaye alikuwa akimfahamu. Alikuwa ni jirani yao, lakini alizoea kumuita dada. Hii ni kutokana na ukaribu wao mkubwa waliokuwa nao. Niambie dada Shani, mama anaendeleaje na hali? Alimwendea haraka na kuanza kumshushia maswali lukuki. Usijali, kwanza punguza jaziba, kwa sababu kama utakuwa kwenye hali hiyo hautamuelewa yoyote. Okay, sawa, unaweza kuniambia. Kwanza nikupe pole kwa yote yaliyotokea. Pia kuhusu hali mama yako bado hatujajua, ndio yupo katika chumba cha matibabu. Kwa hiyo tumuombe Mungu madaktari waje na majibu ya kuridhisha. Njoo hapa tusubiri. Shani alimshika mkono Maya na kumsogeza katika kiti ambacho alikuta baadhi ya majirani wengine na wakisubiri kujua hali ya mama yake. Muda ulikwenda, hatimaye Maliko alifika nyumbani kwake na kuingiza gari ndani. Alishuka na kuelekea upande wa siti za nyuma, lakini alibahatika kuona kidani. Alikichukua na kukitazama. Alitambua huenda kilikuwa cha yule binti, maana hata harufu yake ilithibitisha. Sasa huyu binti kama si mwizi ni nani, na kwa nini wale wanaume walikuwa wakimfukuza? Huenda kuna jambo atakuwa amefanya. Nahitaji kujua mengi zaidi kumuhusu. Maliko alijikuta akitamani kujua mengi zaidi kuhusu Maya. Hivyo alitoa simu yake na kupiga kituo cha polisi ambacho wanaume wale walifikishwa. Yes, Mr. Maliko. Samahani afande, kuna vijana wawili wameletwa hapo. Nahitaji kujua kama tayari wameachiwa au la. Hapana, bado hawajaachiwa, lakini punde wanaweza kuachiwa. Kuna shida yoyote Mr. Maliko? Ndiyo, shida ipo. Kwa hiyo naomba usiwaruhusu. Nina mahojiano nao kesho asubuhi na mapema. Sawa, hakuna shida. Ilibidi afande kukubaliana na Maliko, maana alikuwa akifahamika sana na kujulikana vyema kutokana na cheo cha baba yake. Wakati yote yanaendelea, upande wa pili kwa baba Maliko, yani Mr. Mikaeli, akiwa amejipumzisha kitandani, aliamshwa na mwito wa simu. Aliinuka na kuketi, kisha alichukua miwani yake kutoka mezani na kuivaa. Baada ya kumaliza, alichukua simu na kutazama mpigaji. Ilikuwa ni private number, yani namba ambayo haijulikani. Hello, nani mwenzangu? Alianza kuzungumza, lakini alikaribishwa na kicheko kizito ambacho kilimfanya kushangaa sana. Najua kwa sasa una enjoy maisha, ila familia ambazo ulisababisha maafa zinaishi kwa taabu. Nafahamu kuwa wewe na rafiki zako ndio watu ambao mlichoma moto ile kampuni ya wanasheria na kuua wafanyakazi wengi miaka 17 iliyopita. Mtu huyo aliweka nukta na alionekana kufahamu mengi. Unaongea kuhusu nini mpuzi wewe? Mr. Mikaeli alikuja juu kwa jaziba. Hebu tulia Mr. Mikaeli, Kwa sababu hapa nilipo nina flash ambayo ina video ya kuonyesha siku ambayo mnapanga mipango yenu michafu. Kwa hiyo ukijifanya mjuaji, kesho mapema utakuta polisi wapo hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Oh, okay, sawa. Niambie unataka nini? Mr. Mikaeli ilibidi kuwa mpole, maana kama siri yake itafichuliwa basi atakuwa matatani, na sio yeye tu, mpaka familia yake itatengwa na heshima itashuka. Swali zuri. Baada ya kukata simu nitakutumia location wapi tukutane, ila uje mwenyewe na shilingi milioni 300 ili nikukabidhi flash hiyo, lakini kinyume na hapo basi utajikuta matatani. Baada ya maongezi hayo simu ilikatwa na kumfanya Mr. Mikaeli kutetemeka kwa hofu. Ni kweli yeye na rafiki zake ndio ambao walifanya uovu huo, lakini kilichomwacha na maswali mengi ni je, mtu huyo ni nani ambaye alikuwa akijua siri wakati mashahidi wengi waliuawa na wengine kuisha gerezani? Hili lilikuwa ni tatizo jingine kubwa upande wake. Na msikilizaji wangu, mpaka hapo sina la ziada katika simulizi yetu ya Penzi Huru sehemu ya kwanza. Itaendelea. Kwa leo tuishie hapa, ila nikwambie huu ni mfululizo wa simulizi hii ya kusisimua. Sasa nikusihi tukutane katika sehemu ya pili kujua ni kipi kitakwenda kujili, maana simulizi ndio imeanza kupamba moto. Imeanza kupamba moto, msikilizaji wangu. Labda nikukumbushe tu wewe ambaye hauja subscribe katika channel yetu ya Mwinula TV, subscribe kabisa, like na comment pia. Nikuage, ulikuwa nami msimuliaji Leonard John, lakini kwa sasa nikwambie bye.